Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika studio yake hii bora. Lengo kubwa ni kuletea maalumati na taaluma iliyokuwa bora kabisa, ili mradi wewe ambaye uko nyumbani unapata mashakili kadha wa kadha uweze kujinasua na uendelee kuwa katika hali na mustawa ule kwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote mimi nikushauri ndugu mtazamaji, kwa hapa tuanze kwanza na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya kumsalimia insha Allah tutaweza kuona ni kitu gani leo tutakachokuwa tumekuletea biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Ya Allah, ya Allah. Tayib.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Neno lake kubwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu mtazamaji, hapa tumeshapata kuona mamkizi bora na shekhe anasema yeye yuko safi na salama na yupo hapa kwa ajili ya kutoa maalumati yaliyokuwa bora. Lakini ndugu mtazamaji, hapa tupo katika kipindi cha tiba, na tiba hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuona namna gani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo tutakayoweza kumweleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo atatuchambulia au atatudavulia vizuri kabisa, mimi na wewe jicho kwa macho, moja kwa moja tusikie mambo haya muhimu sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa mimi leo kuna jambo moja muhimu sana nataka tuliongelee, na hapa kwa ndugu mtazamaji tutakuwa ni watu ambao wenye kulifuatilia kwa umakini, na kwa watu wa makini watachukua kalamu na karatasi kwa kuweza kuliona hili jambo lina muhimu zaidi.
Ya Allah, ya Allah. Sah.
Tunaona katika jamii kubwa ya familia zetu au wanandoa, maana tukisema wanandoa tutaweka wale mabachela pembeni kwa sababu hili darasa sio la kwao.
Sah.
Darasa hili litawahusu sana wanandoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Tayib.
Tunaona asilimia kubwa sana mke au mume wanapolihitajia sana kuliendea tendo la ndoa ni wanakuwa ni watu wanapata mishtuko mishtuko ya hapa na pale, wakati mwingine ili zile hisia au hamasa katika lile jambo au katika ile tendo la ndoa linakuwa ni jambo haliwezi kuwa katika uzuri zaidi. Na tunaona katika mujibu wa sayansi ya Qur'ani kuna vitu ambavyo vimeelezwa kwa kubainishwa zaidi na zaidi kwa kuweza kupata maarifa na taratibu zilizokuwa bora. Sasa swali kwako wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ni vyakula vipi au ni vyakula vya aina gani tunaweza tukavitumia kwa mujibu wa sayansi ya Qur'ani tukaweza kuvitumia vizuri ili mimi na mke wangu ambapo tutakapohitaji kuliingia katika tendo la ndoa tuweze kuburudika vizuri?
Sahih. Sahih.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, falyanzuril insanu ila ta'amihi.
Naam. Ila tuami. Tayib.
Jambo la kwanza kabisa, inatakiwa mwanadamu awe na tabia ya kutafiti chakula anachokula biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kuna watu wanakula vyakula vinaharibu mustakbali wao wa tendo la ndoa, lakini tunahitaji tuwafahamishe watu biidhnillah, kwa mujibu wa tafiti ya Qur'an, ni vyakula gani wanaweza wakatumia nusu saa au saa moja kabla ya kuliendea tendo la ndoa, Na kisha wanapoliingia tendo la ndoa watakuwa na nishati ya kutosha na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah.
Hakika. Tayib.
Na hapa ndio panapatikana utulivu.
Subhanahu wa ta'ala. Tayyib.
Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Azwaja litaskunu. Tayyib, tayyib. Yatafakkarun. Tayyib.
Haya ni maneno ya Allah, yanahitaji maarifa na yanahitaji akili sawasawa, na yanahitaji watu wawe wanaelewa ilmu tib, ilmu ya uganga, ndio wanaweza kuyajua haya.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
Kosa kujua ilmu ya uganga na haya huyawezi kuyajua, na hufati sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Tayyib, tayyib. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema na katika ishara za kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbieni kwa ajili yenu.
Naam.
Allah amewaumbia wake, katika hawa wake amewaumba ili iwe nini?
Tayyib.
Litaskunu ilaiha, allamu litalili, yani lamu ya sababu. Litaskunu, sababu ya kuumbwa wanawake kwenu ili muwaoe wawe wake zenu, ni ili nyinyi mpate utulivu.
Tayyib.
Lakini utulivu wenyewe Allah anasema ilaiha, unapatikana hapo kwa hao wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan, na akajaalia baina yenu kuwe na tendo la kuingiliana, ndiyo maana yake mkutane.
Mashaallah, mawaddatan.
Lakini wa rahma, kisha baada ya makutano yale Mwenyezi Mungu anatengeneza rahma ambao ni watoto.
Tayyib.
Inna fi dhalika, hakika yote hayo la ayatin, ni ishara tosha kwa nani? Kwa kila mtu?
Hapana.
Liqaumi yatafakkarun. Nyie mmesoma sarfa, mnaelewa mizani ikija yatafakkaru, mnaelewa vizuri kwa ufasaha.
Tayyib. Tayyib.
Sasa kwenda huko na kuja katika kujibu swali lako.
Naam.
Je, ni vyakula gani ambavyo vinapaswa mtu ale vyakula hivyo kabla ya kuliendea tendo la ndoa na kisha awe imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Falyanzuri linsanu ila taami.
Taamihi.
Chakula cha kwanza, al-akhi Sheikh Ahmad, ni aina ya samaki anaitwa aljambari.
Aljambari.
Naam, nyinyi mnamwita pons au dagaa kamba.
Allahu akbar.
Aina ya kwanza.
Naam.
Na aina ya pili ya samaki anaitwa alkaburia, nyinyi mnamwita kaa. Katika hali za namna hawa ni samaki wawili bora sana ambao lau kama mtu atawatumia saa moja au nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, huyu anakuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayyib. Subhanahu wa ta'ala.
Si mimi tunasema maneno haya, maneno haya yamesemwa na mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah anaitwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibnu Qayyim Al-Jawziyya, katika kitabu chake kinachoitwa At-Tibu An-Nabawi, uganga wa kimtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Ad-Dimashqi. Tayyib. Al-Jawzi. Sallallahu alayhi wa tayyib.
Wewe ukisipokuwa mganga wewe, basi hata umfati bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Anasema ajwadu samaki ma qaruba min muakhiriha. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema sehemu bora sana ya samaki wewe kumla yule samaki ni ile inayokaribia katika sehemu ya mkia wake.
Tayyib.
Hii ndio bora zaidi kwa mujibu wa nani?
Para zaidi.
Wa bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Wa ibn kubwa.
Lakini kadhalika akasema wattura au wattariyu samin. Lakini kadhalika na samaki alikuwa bora kabisa ni yule tarii samin, maana yake ni samaki fresh ambaye ametoka baharini kwa muda mchache, sio yule ambaye aliyokaa sana katika mafriza.
Tayyib. Mafriji.
Sio huyo wa namna hiyo, ni yule ambaye ametoka muda mfupi katika bahari, huyo ndo anaitwa at-tari, fresh kabisa katika hali ya namna hiyo.
Sawa sawa. Mashaallah.
Minhu yakhsibu albadana, Kwa sababu huyu samaki kwanza ana tabia ya kujenga mwili wa mwanadamu.
Mwili.
Ukimla pons aliyotoka baharini katika muda mfupi, basi bila shaka unajenga mwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Baharini. Mwili wa taala.
Na ukimla alkaburia, kwa maana kaa kwa muda mfupi ametoka majini, basi bila shaka unajenga mwili biidhnillah.
Tayib.
Wayazidu fil maniyi, na samaki hawa lau kama mtu atawala nusu saa au saa moja kabla ya kuingia katika tendo la ndoa, wana tabia ya kutengeneza mbegu za kiume, zinakuwa vizuri na zinakuwa kwa wingi katika hali za namna hii.
Mashallah.
Hapa kuna swali la msingi, al-akhi Sheikh Ahmad, kwa nini aljambari?
Naam.
Kwa nini alkaburia?
Kabisa. Naam.
Bila shaka bihtiwaiha ala nisbatin aliyatin min alyud, kwa sababu aina ya samaki hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowaumba, amewaumba wakiwa na kiwango kikubwa cha maadini ya alyud biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu lazima atafiti anachokula, anaweka faida au anaweka hasara katika mwili wake.
Ila taamihi. Naam. Hasara.
Hili ndio jambo la msingi. Wa huwa ansarun muhimun jidda fi raghbati wal amaliyati aljinsiya, nayo haya maadini yanayoitwa alyud ni maadini bora sana katika kuleta hari na amsha katika tendo zima na utendaji mzima wa tendo la ndoa katika hali za namna hiyo.
Tendo la ndoa. Tayib.
Aljambar walkaburia kabla ya kuliendea tendo la ndoa ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama yahtawi samaku ala nisbatin aliyatin min alfosfor, kama jinsi ambavyo samaki huyu aljambari pamoja na huyu anaitwa alkaburia, hawa pia pamoja wana maadini ya alyud. Pia Allah katika miili yao amewajalia wana maadini ya fosfor biidhnillah subhanahu.
Fosfora. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa haraka haraka tukaone alyudi katika mwili wa mwanadamu inafanya kazi gani?
Tayib, tayib.
Na hapa ndio kwenye maarifa hapa ndio kwenye maarifa na ndio kwenye uganga wenyewe.
Naam. Sawa sawa.
Tunaposema alyud yunashitu raghbata aljinsiya, maadini haya ya alyud yanaleta amsha katika suala zima la tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu atazame anachokula, sio unakula kula tu ovyo ovyo, ukiulizwa unachokula hujui.
Ila taamihi.
Katika mazingira kama haya. Kwa nini? Wujida, imepatikana baada ya watu kufanya tafiti za aina mbalimbali, anna nisaa allawati ladaihina naqsa fil yud, ya kwamba wanawake ambao bila shaka ladaihina naqsu fil yud, ya kwamba wameonekana wana upungufu katika maadini ya alyud, tadhufu indaha arraghbatu aljinsiya, yani ladha na hamu ya tendo la ndoa kwao inakuwa ndogo kabisa katika hali za namna hiyo.
Naam. Al-ud. Haipo.
Yani miili ya kina dada au kina mama ambao bila shaka imepungukiwa na maadini ya alyud, hawa wanakosa raha ya tendo, lakini kadhalika wanapoteza hamu ya tendo lenyewe katika hali za namna hiyo.
Raha. Tayib. La lewe.
Hivyo hawa tunawashauri kwa mujibu wa tafiti, hawa wale sana pons na wale sana kaa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, miili itarikava na wao watakuwa wanawatamani na kuwataka waume zao mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ka. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wayuanina min ittirabati fi mawaidi durati shahriya, lakini wanawake wale ambao wamepungukiwa na maadini ya alyud pamoja na maadini ya fosfor, hawa ni wale ambao hata mfumo wa ada zao unaparaganyika, yani mfumo wa ada haueleweki, unavurugika vurugika sana katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa. Sana.
Hawa tunawashauri wale sana pons na wale sana Kaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Allah anasema falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu inatakiwa afate utaratibu wa kukagua na kutafiti chakula anachokula ni faida gani anaweka mwilini mwake au hasara gani analimbikiza katika mwili wake.
Falyanzuri linsan ila taamihi. Tayib. Naam.
Lakini miongoni mwa faida ya maadini haya alyud, yunadhimu durata shahriyata inda nisa, maadini haya yana tabia ya kupangilia mfumo wa ada kwa kina mama, yaani wanaingia ada vizuri kwa wakati na wanatoka kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Toka vizuri. Mashallah.
Lakini kadhalika alyud, miongoni mwa faida za maadini ya alyud, yazidu min takwini lmanii, ina uwezo mzuri wa kutengeneza vema mbegu za kiume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Wayazidu min alqudrati aljinsiyati inda rijal, na ina nafasi bora ya kuzidisha uwezo na hali ya utendaji wa tendo la ndoa kwa wanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo swali unapouliza ni chakula gani ambacho tunatakiwa kula ili tuwe imara katika kuliendea tendo la ndoa, vipo vyakula vingi, lakini miongoni mwake aljambari walkaburia, kwa maana pons pamoja na ka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Pamoja na kaa. Subhanahu wa ta'ala. Tayyib.
Tumeona faida za alyud, lakini kwa kuwa samaki hawa wawili pia wana maadini ya fosfor, hebu tutazame kidogo faida za maadini ya fosfor katika mwili wa mwanadamu.
Al-yawm. Mwanadamu.
Hapo ndipo utapata kujua yaani mwanadamu au mtu aliyokuwa bora ni yule ambaye mwenye taaluma ya kuwa mganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa atakuwa anafanya anachokijua.
Tayyib.
Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama akawataka watu waujue uganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Uganga.
Ma alaqatu lfosfori biljins, kuna mahusiano gani baina ya maadini haya ya fosfor na tendo la ndoa?
Ndoa.
Hili ni swali.
Tayyib.
Alfosfor la ghina anhu lilmukhi fi amaliyati alghidhaiya, maadini haya ya fosfor bila shaka ni maadini ambayo hayatakiwi kabisa kuachana na ubongo wa mwanadamu, kwa sababu ni lishe bora katika ubongo wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Unajua chakula cha ubongo wa mwanadamu ni glucose, na hii glucose haiwezi kwenda vizuri katika ubongo wa mwanadamu bila kupatikana maadini ya fosfor katika hali za namna hiyo, liannahu yusaidu ala alqiyami bitawsili alisharati alkahrubaiya, kwa sababu maadini haya ya fosfor yana uwezo mzuri kabisa ya kusaidia kusimamia vema ufikishaji wa taarifa za kiumeme katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, min khilali lmukhi, ya khalaya lmukhi, kupitia katika zile chembe chembe za ubongo wa mwanadamu.
Tayyib. Oh, mashallah. Phosphorus. Naam. Ubongo mwanadamu.
Na hii inakwenda inapeleka taarifa wapi? Ila al-asab, katika nerves au mishipa ya fahamu, wa minha ila aladalati almushtarikati fi aladai aljinsia, na hapo inapeleka katika sehemu inaitwa al-ihlil.
Tayyib.
Al-ihlil ni sehemu iliyo nyuma ya sehemu ya kiume, na hapa imekaa kalkumathra, kama jinsi ambavyo unavyoona chungu namna kilivyo, na ni sehemu mujawafa, iko wazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachofanya baada ya taarifa kutoka katika ubongo, ubongo unatoa ishara. Baada ya kutoa ishara inabeba kama taarifa, taarifa inapelekwa haraka katika sehemu ya kiungo hicho inachoitwa al-ihlil.
Naam.
Hapa sasa damu inakusanyika kwa wingi sana katika maeneo haya, alafu inasukumwa kwa kwenda mbele. Kuna valvu hapa asamaa, inafunguka kidogo, alafu damu inasogezwa kwenda mbele kwa kasi ya hali ya juu.
Subhanallah.
Ndio unaona mwanamume anainuka hivi, anatuna, anakuwa katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Hapo umeme sasa umeshakuwa mwili mzima
Tayib, hapo sasa masala ya vacuum pamoja na hydraulic sasa nyewe mnaelewa katika majambo haya.
Naam, naam. Allahu akbar. Naam.
Alafu anatokea mtu anaona masuala ya uganga ni vitu vidogo vidogo, puzu puzu, ujinga ujinga hivi, anaona kama ujinga ujinga hivi.
Namwelewa mtu huyu mtu anakuwa mwehu yeye katika mazingira kama haya.
Hapana. Kabisa.
Hizi ni ilmu kubwa zinahitaji watu wenye akili kubwa, wenye akili ndogo kama ya kuku tulieni tu.
Kubwa. Basi.
Mambo yaweze kwenda katika hali na watu wanapata faida kubwa sana kupitia katika darsa hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa. Mashaallah.
Wa min huna, na kutoka hapa sasa imefahamika, jaa al-i'tiqadu bi anna samaka ta'amul mukhi. Kwa hali ya namna hiyo sasa, kuna watu wanaitakidi ya kwamba samaki ndio chakula cha ubongo. Kwa nini sasa? Kwa sababu kanuni ilivyo, unapokula samaki huyu aljambari pamoja na samaki alkaburia, kwa kuwa ndani yake wana maadini ya alyud na kuna maadini ya phosphorus.
Alyod fosfor.
Mazingira haya sasa yatafanya nini? Maana yake maadini ya fosfora itabeba yani maalumati ambayo kwa njia za umeme na hivyo kupelekwa katika ubongo. Ubongo nao utatoa ishara katika nerves, neva nao zitapeleka taarifa katika viungo vinavyoshughulika na masala ya tendo la ndoa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tendo la ndoa. Sawa sawa.
Kwa hali hiyo ndio wataalamu wakasema samaki hasa jambar pamoja na alkaburia hawa ni chakula cha ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ubongo. Tayib.
Sasa basi, wanaksu hadha al-ansar, na yoyote yule ambaye atakayepungukiwa maadini haya, kwa maana maadini ya phosphorus, yusabibu ijihadan, hii inaweza ikasababisha msongo wa mawazo, yani mtu akawa na stress.
Fosfor. Sawa sawa.
Yani wakati mwingine mtu akiwa na stress, al-akh Sheikh Ahmad, ni kwa sababu mwili umepunguza maadini ya phosphorus.
Naam. Fosfor.
Sasa anajikuta na mawazo,
Na mtu ukiwa na mawazo Sheikh, hata ile ladha, hamasa, hamu hauwezi kuwa nayo.
huwezi kuipata.
Ni kweli kabisa.
Unaipataje sasa wakati una stress katika hali za namna hiyo?
Ni kweli kabisa.
Tena ijtihadan dhihnia wa adama alqudrati ala tafkiri, na hali hii itampelekea mtu huyu kufikiria tendo la ndoa itakuwa ngumu.
Ni ngumu sana.
Aiwa. Na wakati tendo hili la ndoa linapokuwa gumu, wa mimma la shakka fihi, katika jambo ambalo halina shaka ndani yake, anna alamaliyata aljinsiyat laysat adau adaliyan fahasb, yani sio tendo ambalo linalohusisha kiungo peke yake kile cha mwanaume tu, bali tendo la ndoa linaanzia katika tafkiri. Kwanza ulifikirie tendo lenyewe, alafu baada ya kulifikiria tendo lenyewe ubongo unatengeneza nishati, ndio hii ya fosfora.
Sawa sawa. Tayib.
Kisha baada ya hapo inapeleka taarifa kupitia katika nerves, katika al-ihlil. Kisha baada ya hapo mwanamume anaamka, anakuwa imara, na sasa anakuwa tayari katika kujiendea tendo.
Naam.
Bal naam,
Maana hiyo kidogo mwalimu, ukiwa katika tendo la ndoa haitakiwi kwamba mmeshajiandaa katika chakula chenu kile cha usiku, alafu ikatokea mada nyingine baina yangu mimi au mke wangu, akaanza story, kuna mama fulani alikuja, tayari hapo mnatoka.
sahih, naam, sahih, naam. Mnaharibu yani ule utaratibu, mnatoka na utaona kabisa hata mwanamume mwenyewe ataanza kupoteza ile network katika hali za namna hiyo.
Subhanallah. Subhanallah.
Bal hiya tafkirun dhihniyun, kwa sababu tendo la ndoa linaanzia na tafkiri ya kiakili, yani ubongo ufikirie tendo hilo kwanza.
Ya akili.
Wa itharatun dhihniyatun awalan, lakini kadhalika na taarifa ya ubongo inatakiwa iwe ya mwanzo kabisa. Thumma yati al-adau al-adhali, kisha baada hapo ndio itakuja utekelezaji wa kiungo kinachoshughulika na masala hayo katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Wa min dhalik, na kwa sababu hiyo yattadhihu lana, imetuwekea wazi kwetu sisi anna samaka, ya kwamba samaki aljambari na samaki alkaburia yazidu alqudrata aljinsiya, wana uwezo wa kuleta hari na hamasa katika tendo la ndoa biidhnillah, inda rijali, kwa wanamume, wanisai, na hata kwa wanawake.
Na hamasa. Mashaallah.
Wayazidu min takwini lmanii, na kadhalika aljambari pamoja na alkaburia wana uwezo mzuri kabisa pindi mtu anapokula nusu saa kabla ya tendo au saa moja kabla ya tendo, ya kutengeneza mfumo wa mbegu za kiume kuwa kwa wingi na kuwa imara, zenye uwezo wa kuweza kurutubisha yai la mwanamama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri sana al-akhi Sheikh Ahmad, watu wawe na tabia ya kutafiti wanachokula, ndiyo maelekezo ya Qur'ani.
Quran. Tayib.
Kwa hali hiyo, tunawashauri wale watu ambao wanakata network mapema au wale watu ambao wanapoteza hari na hamasa ya tendo la ndoa, wajitahidi sana kuwa ni watu ambao wanakula sana aljambari, kwa maana pons walkaburia na kaa, hasa nyakati kabla ya kuliendea tendo la ndoa, kwa sababu lau kama utadili vizuri na ukaenda vizuri katika jambo lile, basi hata mke pale nyumbani utaona anaosha vyombo na kawimbo kazuri kabisa, anafagia pale nyumba na kawimbo kazuri kabisa.
Naam. Tayib. Mashaallah. Tayib.
Jua kabisa kazi uliyofanya ilipendeza, ikawa na ladha, ikaleta furaha, ikawa na amani. Kwa hali ya namna hiyo, lazima aimbe kawimbo kazuri kabisa.
Ni kweli.
Utaona tu pana oshwa vyombo pale huku, Allahumma salli ala Mustafa nabina Muhammad, ujue kabisa mambo yalienda vizuri.
Na kaka Allahu akbar. Tayari kitu kilikolea. Mashaallah.
Lakini ukigusagusa hajaelewa chochote, ndo hasira zinakuwa nyingi.
Hakika.
Niwekee maji ya kuoga, weka mwenyewe bana. Basi jua mzee, tafuta ponzi wa kutosha, tafuta alkaburia, kwa maana kaa wa kutosha, tengeneza vizuri kabisa, uwatumie hao kabla ya nusu saa kabla ya kuliendea tendo la ndoa, alafu utaona jinsi mwili unavyokuwa na nishati ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Biidhnillah. Hapa mimi nina swali Sheikh Yusuf Diwan, Doktor Al-Allama, mganga mkuu.
Ya Allah.
Hapa mimi nina swali moja muhimu sana kwa upande wako.
Sahih.
Swali langu mimi nataka kuuliza, nafikiri hapa hata ndugu mtazamaji ambaye tuangalia muda huu ana shauku ya kujua naye pia.
Sah.
Hawa dagaa wa kamba wanaoitwa pons, lakini hawa krabu ambao wanaitwa kaa, kuna aina tofauti tofauti katika upishi.
Sah. Sah.
Kuna wengine huwa wanawakaanga, kuna wengine huwa wanawachemsha. Je, ni ufasaha upi ambao utakaotengeneza ili mimi niweze kulifikia jambo langu vizuri?
Katika kuchemsha ni bora zaidi kuliko kukaanga, kwa sababu ukikaanga kuna madini mengi sana unayakosa, lakini ukichemsha unapata yote namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Sawa sawa. Mashaallah. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Mganga mwenyewe usiache.
Naam, tayib. Ndugu mtazamaji, tumemwona leo mganga Dr. Sheikh Yusuf Diwan akipita fasaha kabisa.
Sah.
Kumbe sasa hapa, ndugu mtazamaji, kwa umakini kabisa tunaona kumbe tulikuwa tumeshazoea pweza, tumeshazoea mchuzi na vitu tofauti, karanga sijui nini. Kweli, na napitia na nukuu aliyosema Sheikh, vipo vyakula vya aina tofauti tofauti unaweza kutumia, lakini kwa mujibu wa sayansi ya Qur'an, hawa samaki wa aina mbili ukiwapata kuwatumia kabla ya nusu saa au kabla ya saa kuliendea tendo la ndoa, kuna maadini fulani ya aliod pamoja na maadini ya fosfor yanakwenda kutengeneza nishati ya mwili na kuwa vizuri kabisa na kuliendea tendo lako kwa umakini wa hali ya juu kabisa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, wewe ndugu mtazamaji, hii nafasi unaona kama ni nafasi kwako ni muhimu sana? Mimi nakushauri tumia fursa hii ambayo ameeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi naamini hapa kwa huyu mganga tutapata maalumati mengi sana, na ndani ya maalumati haya ya kaa pamoja na dagaa wa kamba, katika maalumati ya kutengeneza nguvu za kiume pamoja na kumtengeneza mwanamama awe na hamasa na hasa na katika uwezo wa kuliendea tendo lake vizuri.
Sahih.
Hapa tumeona maalumati yaliokuwa bora. Mimi nafikiri ndani ya darasa hili lipo darasa lingine litakalokujia na litakupa maalumati mazuri kabisa, na wewe ukiona kwamba mimi sijapata kuelewa vizuri katika haya mambo, basi mimi nishauri kabisa mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Namba yake ndio hiyo unaiona hapo katika skrini yako kwa chini hapo, utaiona namba yake, mtafute, atakupa vizuri maelekezo namna ya kufanya, au kama una maswali mawili matatu kupitia hawa dagaa wa kamba ambao ni pons pamoja na hawa kaa pamoja ambao wanaitwa crab, hawa moja kwa moja ingia katika utaratibu wa kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan akwambie na namna ambavyo wewe utakavyokuwa umeandaa maswali yako ili uweze kuliendea jambo lako liende vizuri, ndoa yako endelee kuwa na furaha. Hakika mke wako akikaa kidogo anakuwaza, hakika ukikaa kidogo mke wako anafanya shughuli anakukumbuka na kufikiri katika kila hali, basi ni wewe tu na sio na mwaza ni mwingine. Fanya jitihada hizi na mambo yaweze kwenda kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namaliza kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo katueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, falyanzuril insanu ila taamihi, tuchunguze kile ambacho tunachokila kina faida gani, kina maalumati gani na kinatupatia msaada gani.
Ila taamihi.
Tutapata kheri nyingi sana, tutapata faida kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.